J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo inasomeka ni tarehe 6 mwezi wa 6 2024. Karibu kwenye Sport Info, update za kisoka, tetesi mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa katika mitandao ya kijamii ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia pages zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Usajili ukiwa umekaribia, FIFA yaifungulia Yanga kusajili kwa kosa la kwanza ikiwa imebakiwa na kosa moja. Na tunakumbuka Young Africans walikuwa wana makosa mawili ambapo yalikuja tofauti tofauti na walifungiwa kufanya usajili. Sasa usajili ukiwa umepamba moto kabla tarehe rasmi kutangazwa, mabingwa wa nchi wamefunguliwa kusajili kwa kosa la kushindwa kuweka uthibitisho wa malipo ya usajili wa mchezaji, na inasemekana ni Mamadou Doumbia beki la Chani. Hizi ni taarifa za kusemekana ambapo klabu ilikuwa na deni la USD 200,000 baada ya kuweka kwenye TMS uthibitisho wa malipo, lakini bado ipo kwenye kifungo baada ya mchezaji Lazarus Kambole wa Zambia kushinda kesi dhidi ya Yanga akidai malimbikizo ya mshahara na hela ya usajili. Kwa hiyo bado wana kazi ya kuweka sawa jambo la Kambole ili wafunguliwe moja kwa moja wasajili, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania, ambapo nitakusomea kwa hiki ambacho nimekielewa ndio taarifa ambayo nimekuletea hivi sasa, lakini nitakusomea kile ambacho Shirikisho la Mpira Miguu wametoa taarifa kwa umma vile ambavyo ilivyo. Sasa Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, wao wametoa taarifa kwa umma ikisema kwamba Shirikisho la Kimataifa la Mpira Miguu FIFA limeiondolea Young Africans adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya klabu hiyo kurekebisha upungufu uliojitokeza katika uhamisho wa mchezaji. Klabu hiyo ilikuwa haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Tayari Young Africans imeingiza uthibitisho wa malipo hayo katika mfumo, hatua inayosababisha ifunguliwe. Hata hivyo, Young Africans ina adhabu nyingine ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kushindwa kesi ya madai dhidi ya mchezaji Lazarus Kambole. Mchezaji huyo raia wa Zambia alifungua kesi FIFA akidai malimbikizo ya malipo ya mshahara na kuvunjiwa mkataba. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Juni 6, 2024. Hiyo ni taarifa kwa umma kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, wakisema kwamba Young Africans wamefunguliwa usajili na FIFA, lakini pia walikuwa na kosa jingine, na maana kosa la kwanza tayari Young Africans walishawini, bado sasa kosa la pili ambalo walishindwa kesi dhidi ya Lazarus Kambole ambaye aliyekuwa mchezaji wao hapo awali, kufungua kesi kwa malimbikizo ya mshahara na kuvunjiwa mkataba. Maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii, au umeielewaje pia kwa nafasi yako? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000. Shule inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.